Mwanangu.
Wewe unachia kwanza shati.
Sikiliza, subiri kwanza.
Achia shati kwanza.
Unatembea na demu wangu.
Demu wako gani kwanza unamzungumzia wewe?
Umjue demu wangu wewe.
Oa mwanetu, shida nini bwana?
Sio shida nini, naona natembea na mke wangu vipi? Mimi
Mchumba wako? Huyo mchumba wako unamzungumzia wewe mchumba gani kwanza?
yeah.
Wewe sikiliza. Acha kuniingia maisha yangu. Wewe unaongea hivyo mkeo.
Wasikiliza, wewe unaongea hivyo kama nani? Eh? Unanitisha eh? Oh, vipi unasemaje kwani?
Eh. Subiri niweke hivi. Hivi wewe kaka, una matatizo? Mkeo mimi?
Ah ah, sio mke wangu.
Eh?
Hapana.
Ila wivu. Kamwonee wivu mkeo. Sasa nisikilize.
Hapana.
Usiniingilie kwenye maisha yangu, umesikia? Eh, habari ndio hiyo. Tuondoke baby.
Ustaz Shafi,
Naam.
mbona sasa hivi muda wa swaumu hivi? Mbona nasema wewe mtoto? Yale mambo yetu tunaelewa tena.
Ah,
Vipi tena unajua huu mwezi Ramadhani hapa. Alafu nashangaa tena huko panda umika kama vile unajua wale zetu zile. Mbona tutie aibu sisi vijana tunakutegemea kulikoni?
mi pale sijakaa naye ili kuongea na mambo labda unavyofikiria wewe mambo mabaya. Hapana. Nilikuwa naongea naye na mambo ya kawaida tu. Ni hivyo.
Au shehe wewe ndio yule wale mashehe mapaka nyinyi. Wakija mapanya watatu mi sili Muislamu. Wakija mapanya wawili sili mimi Muislamu. Kija panya mmoja unapita naye. Kulikoni?
Mimi siwezi kuwa na vimada pembeni. Na wala mimi sio mashehe mapaka kama unavyodhania. Mimi na wake zangu hao wawili na wamenitosheleza. Wewe usitohitaji kufanya hayo mambo.
We shehe, au unajishaurisha sana? Unajua sisi tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne. Au yule watatu nataka umuoe na mwenyewe.
Sawa, tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne. Ila mimi uwezo wangu ndio huu wa kuoa wanawake wawili.
Sawa, nifiche mimi, ila Mungu mwenyewe hafichwi.
Alhamdulillah.
Vipi Mama Amina, nimekuja kuulizia habari ya ndoa, kwa sababu hata taarifa yoyote sijapokea, maana sisi utaratibu wetu tayari kabisa tumeshamaliza.
Sawa, taratibu zote zilishamaliza. Elezeni nyinyi tu sijui kama lini mtakuja kuoa.
Yaani sisi taratibu zote tumeshamaliza kabisa, tunachoomba tu ni kutukabidhi tu mke wetu tuondoke naye.
Haina shida, nyinyi tu nakusikilizeni, hata ikiwa sasa hivi inabidi tuje kwa mke wenu mje mkalaki, msiwe na shida aina yoyote.
Ni sawa mchukua muda wowote, kwa sababu ameshakuwa mke wetu, lakini hata hivyo pia, kwa sababu utaratibu wa dini yetu kwa sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa itabidi usiku tusherekee usiku, vigelegele wapi usiku, vipi hapo pamenoga, Mama Amina?
Mkitaka kuoa sasa hivi, mkitaka kuoa kesho, mkitaka kuoa usiku, hiyo nyinyi huo uamuzi wenu mtavyopangilia, lakini mimi ni mzazi, nishakwambia ndio mchukue mke wenu.
Usiwe na shaka Mama Amina, yaani usiku hapa takuja kuoa.
Haya, karibu tena.
Mwanangu, tabia yako unaifanya sio nzuri.
Tabia gani tena mama?
Mwanangu, wewe hujatulia, tabia yako sio nzuri. Nyumbani wewe haukai, kuta kuzurura tu.
Mama, sasa naenda kwenye biashara. Unajua kabisa sikukuu inakaribia mama yangu. Kwa hiyo napambana na biashara ili tupate kupendeza mama yangu. Mama yangu hutaki dela? Hutaki abaya mama?
Kwa hizo nguo unazotaka kuniletea mwanangu, kwa biashara yako isiyoeleweka, bora hata usiniletee. Kwa nibaki na nguo zangu hizi za kushindia. Biashara haieleweki. Biashara gani? Biashara hiyo ofisi yako umeweka wapi? Tabia inakuwa sio nzuri mwanangu.
Mama naye, biashara gani umekung'ang'ania tu muda wote? Mama, unachotakiwa ni kuniombea dua tu mwanao. Na sio kusema maneno kama hayo mama yangu. Kweli.
Kwa dua kama hilo mwanangu, siwezi kukuombea. Ukitaka upate radhi yangu, achana na hizo biashara unazozifanya.
Haya mama, tutajaribu kuacha.
Sio kujaribu kuacha mwanangu, natakiwa uache tena kuanzia sasa hivi.
Haya mama, nimekuelewa. Kwa hiyo jioni nikuletea futari aina gani?
Futari yako baki nayo tu, sina shida nayo.
Mama, lakini sio vizuri. Sasa utataka ule miogo tu mpaka lini? Na ndio utaendelea kula miogo yako hiyo hiyo.
Ukitaka nile futari yako mwanangu, fanya kama nilivyokuelekeza.
Haya mamangu, baadaye basi.
Mwanangu, barua imeletwa na leo ndo ndoa yako. Leo usiku majira saa 2. Ila mwanangu, unakokwenda usije ukaniangusha.
Mama, hapo ondoa shaka. Mimi hapa nilikuwa nasubiria ndoa tu. Kwa hiyo mama, usiwe na wasiwasi wowote. Mradi wanakuja kunioa, acha niolewe.
Sio naitikia tu waje kunioa, lakini ujue ndoa ina matatizo na ndoa ina changamoto. Ndoa nione mimi mama yako naishi kwenye na baba yako kwa kuvumiliana shida raha. Sasa mwanangu, usije ukaniangusha huko unakokwenda. Mimi napenda mke wangu na wewe mwanangu, muishi wote vizuri.
Mama, ondoa shaka. Nitaishi vizuri kwa malezi ulionilea Kiislamu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote mama wangu.
Sawa, mimi nakutakia mafanikio mema unakokwenda mwanangu.
Haya mama, muda wa kuswali umefika. Ngoja mimi nikachukue udhu nikaswali.
Marahaba mwanangu, habari za nyumbani kwenu?
Salama tusiza nyumbani.
Hapa kwema.
Salma nyumbani yupo?
Salma wewe wa nini?
Salma si rafiki yangu.
Hata kama urafiki ndio umfuate mpaka nyumbani kwake? Hayupo, wa nini kwanza?
Mimi nilikuwa nina shida naye, twende kwenye biashara zetu.
Biashara gani?
Yaani mama, mimi nikimpata Salma ndio utajua biashara gani tunaifanya.
Biashara gani unayofanya na Salma? Hizi tabia zako za ovyo ovyo umfundishe na mwanangu. Ofisi yenu mmeweka wapi?
Unajua mimi na Salma.
Sasa sikiliza wewe binti, tabia ya kumfuata mwanangu hapa nyumbani kwangu sitaki. Kama wazazi wako wameshindwa kukufunza, mimi nitakufunza. Tabia ya kumfuata mwanangu sina haja hata kuisikia. Unataka kunipotezea mwanangu kama ulivyopotea wewe?
Yamekuwa hayo. Sawa mama. Basi mama, naomba samahani. Mimi naenda.
Haya, nenda mwana, kwenda. Watoto wengine bwana watulii majumbani mwao, kazi kwa watoto wenzao kuwafundisha tabia mbaya.
Sasa mwanangu.
Wewe unachia kwanza shati.
Sikiliza, subiri kwanza.
Achia shati kwanza.
Unatembea na demu wangu.
Demu wako gani kwanza unamzungumzia wewe?
Umjue demu wangu wewe.
Oh mwanetu, shida nini bwana?
Sio shida nini, ndio natembea na mke wangu vipi? Mimi sielewi.
Mchumba wako? Huyo mchumba wako unamzungumzia wewe mchumba gani kwanza?
Yeah. Si mwanamke wangu mpaka niulize.
Nimjue nini kati mimi nakuuliza?
Ah, anaitwa Sophie, nasemaje?
Sophie, yule Sophie au mkata umeme?
Ya umeme?
Eh, unashangaa nini?
Ndio maana yake nini?
Elewa tu kwa nini anaitwa mkata umeme. Subiria dakika kadhaa tu watu wanamalizia kazi yao.
Haki?
Kwa vipi hapo?
Fresh tu, pita hivi kwanza.
Sasa haki na nani hapa?
Kuna nini hapo?
Haki na nani?
Wewe mbona tunasikia kelele?
Oh, nasikia. Huyu jamaa huyu anamkaba mwanae tu hapo. Kuzungumzia wewe wanamuita Sophie.
Ah! We Sophie.
Kinachoshangaza wewe hapa nini?
Sophie.
Wewe vipi wewe?
Eh, wewe.
Oh, unaelewa babu? Hii ndo mali ya wote.
Mali ya wote?
Hii ndo mali ya wote mkata umeme.
Mali yangu mali ya wote.
Wewe usitaki kubisha.
Wewe unapenda kujiwekea wivu. Haya, wekewa au ni wote hapa. Washatoka kukenda.
Sema nini? Fresh. Lakini Sofi.
Oa, sikiliza shau. Oa, nenda kwa bwana wako kule.
Wapeleka mzigo wako.
Oa, mnasikia nyinyi? Mnaongea ongea sana nyinyi. Oa, sijui malavulavu, makopa kopa, kila kitu nini, mkamalizie kwenu, sawa?
Lakini Sofi. Sikupende kupende vipi Sofi lakini?
Unasubiri nini hapa?
Ongea na Sofi, ongea na wewe. Unajua?
Oa, wewe sikiliza kwanza, usikoromee familia, unajua?
Sofi. Kumbe mimi kila kitu nakupa mama, nakukuza kila kitu nakupatia. Umekosa nini kwangu?
Oa, sikilizeni kwanza.
Fair.
Hayo maneno mnaongea mengi hapo, nenda mkamalizane kwenu.
Fresh.
Oa, wewe sawa, jikatae kwanza.
Mwanangu.
Jikatae. Wewe chupi, wewe. Wewe kingandila.